Bwana Muli, bwana mimi ni mtoto wa Kiislamu mwenzako.
Naam.
Nimekuja kwako ndugu yangu kwa yale niliyokufanyia. Mimi wallahi nafsi yangu inanisuta na moyo wangu unaniuma. Nikachukulia ile mtendo kama mimi ndo ninafanyiwa, je, ningejisikiaje? Nimekuja kwako ndugu yangu kukutaka radhi Muislamu mwenzangu, kukuomba chonde chonde kwa kile nilichokifanya mimi kutembea na mke wako sio jambo jema. Nikaona bora nije mzee mwenzangu nikombe samahani sana. Mimi kweli nimetembea na mke wako mara nyingi sana. Wewe ukiondoka mimi kwa mke wako namfanya kama mke wangu, hali ya kuwa sio mke wangu. Kwa hiyo nilikuwa nakudhinia nadhini. Nimekuja kwako ndio shehe wangu. Najua nyi watu wa imani, najua mtoto wa Kiislamu mwenzangu. Kwa nini mimi nataka niwe msafi, nisafike? Nikaona sina budi kuja kwako Bwana Muli nikuombe msamaha wallahi. Nataka niwe msafi hapa hadi kesho huko ahera. Nikamwa nije kwako shehe wangu na kutaka radhi kwa kile nilichokufanyia. Uislamu unasema lazima nikuambie kitu. Kile nilichokufanyia kibaya, mimi nilikuwa natembea na mke wako sio vizuri. Shehe wangu, nafsi inanisuta mimi.
Sawa, nimekuelewa ndugu yangu, kwa sababu hata Mwenyezi Mungu anatuhusia tunapokoseana, basi ni vyema ukaenda kumwomba radhi yule uliyemkosea. Unaona bwana? Kwa hiyo hata wewe vile vile hili haujafanya baya kuja kuniomba radhi, kwa kuwa umeshajua kosa lako, umeona bwana nimtafute niliyemkosea, umekuja kuomba yaishe, basi nashukuru kwa hilo.
Naam. Naam, tashukuru.
Hamna tabu.
Naam.
Hamna tabu katika hilo.
Haya. We Sigida lile lote Sigida katumbua hata imani ana. Hey, unajua katoa zuna pale. Hey. Kwa Uislamu hata